Tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, hii ni siku ambayo wanawake duniani kote wanaungana kwa pamoja kwa ajili ya kuiadhimisha siku hii. Ni kama siku yao walioitenga na kuichagua. Wanakutana kwa pamoja, wanasherehekea kwa pamoja katika nchi tofauti tofauti duniani. Hii ni siku ambayo inaaminika sana na ni siku ambayo kila mwaka inapewa kipaumbele kweli kweli kwa miaka ya sasa. Lakini unaifahamu vizuri siku ya wanawake duniani? Achana na siku hii inavyosherekewa miaka ya sasa. Miaka ya nyuma siku hii ilikuwa na mambo mengi kweli kweli, na ni mambo ambayo yalitaka yalete mpasuko kwenye dunia. Siku hii haikuwa kwa ajili ya kushangilia kwa wanawake. Ilikuwa ni siku ya kumbukumbu kwa majonzi kwa kikubwa ambacho kilitokea mpaka siku hii ikazaliwa. Wapo wanawake ambao walipoteza maisha yao kwa ajili ya kuipigania siku hii, lakini yapo mataifa ambayo yaliingia kwenye vita baridi kwa ajili ya kuipigania siku hii. Siku ya wanawake tarehe 8 ni siku yenye mambo mengi kweli kweli. Na siku hii haikuwa siku ya wanawake wote duniani, ila siku hii, jambo ambalo inatakiwa ulifahamu, ilikuwa ni siku ya wafanyakazi wanawake duniani. Sasa kwa nini siku hii imekuwa na mambo mengi kweli kweli? Unaambiwa mpaka Umoja wa Mataifa uliipinga siku hii. Basi ukweli wote tutaupata leo. Kikubwa ungana nami ili tuweze kuijua vizuri siku hii ya wanawake ambayo kila mwaka inasherekewa tarehe 8 mwezi wa 3 ya kila mwaka. Maadhimisho rasmi kabisa ya siku hii ya wanawake yalianza mnamo mwaka 1857. Hiyo ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3. Na sababu ya maadhimisho haya kuanzia mwaka 1857 yalianzia huko Marekani jijini New York, na hii inazungumziwa kwamba kulikuwa kuna moja ya kiwanda cha nguo kilichokuwa kinapatikana Marekani, ambapo wafanyakazi wa kiwanda hicho asilimia kubwa walikuwa ni wanawake. Lakini kutokana na mazingira yao mabaya ya ufanyaji wa kazi na kutokujaliwa haki zao kama wanawake na kutokulipwa stahiki zao kwa wakati, basi wao wakapata wazo, wakaamua wafanye mgomo ili uongozi uweze kuwaangalia kwa jicho la tatu, angalau uanze kuwajali kwa namna moja ama nyingine. Lakini kitendo hicho cha wanawake kugoma kiwandani na kukata kabisa kufanya kazi ni kitendo ambacho kiliukasirisha sana uongozi wa kiwanda hicho. Ulichukua hatua ya kudhibiti mgomo huo, lakini njia waliitumia ilikuwa ni njia ya ukatili na dhuluma kubwa waliofanyiwa wanawake kipindi hicho. Walikamatwa wafanyakazi wote wanawake wakafungiwa kwenye chumba kimoja kilichokuwa na hewa hafifu bila kuonea huruma wala kujali hawa walikuwa ni wanawake. Lakini kwa bahati mbaya kuna moto ulizuka katika jengo hilo. Unaambiwa kwamba takribani wanawake 129 kutokana na moshi mkali na ukosaji wa hewa, na wengine waliteketea kwa moto. Hili ni moja kati ya tukio ambalo historia inatuambia kwamba ni tukio ambalo lilibua hisia kali duniani. Maelfu ya raia walihudhuria mazishi ya wanawake hao, na tukio hili likaandikwa kwenye vitabu mbalimbali duniani. Kila mwandishi alitoka na engo yake kulizungumzia tukio hili la kikatili na la kinyama waliofanyiwa wanawake hawa nchini Marekani. Lakini ilipofika mwaka 1910 nchini Denmark lilifanyika kongamano kubwa kweli kweli, na ni kongamano ambalo lilifanyika kwa ajili ya kukumbuka wanawake hao waliofariki kipindi hicho, na adhimio lilipitishwa kuwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 kila mwaka. Basi hiyo ndio itakuwa ni siku ya kuwakumbuka wanawake ambao walipoteza maisha kwa kufanyiwa ukatili usioelezeka kabisa. Lakini pia ilikuwa ni kwa ajili ya kuamsha hasa maendeleo kwa wanawake wote. Lakini huwezi amini, baada ya Denmark kuweka kongamano kubwa kiasi hichi, nchi mbalimbali zilijitokeza na kuanza kulipinga jambo hili na wala hawakukubaliana nalo kabisa. Lakini jambo la kustaajabisha na kushangaza zaidi, Umoja wa Mataifa UN nao ulisimama kidete na kuipinga siku hiyo. Na si Umoja wa Mataifa peke yake uliopinga jambo hili, nchi nyingi zilipinga kweli kweli. Lakini ilipofika mwaka 1977, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha na kutangaza kuwa hiyo ni siku ya haki za wanawake na amani kitaifa. Maswali yaliibuka kwa watu wengi, kwa nini Umoja wa Mataifa wameamua kuikubali siku hii?
Lakini yako majibu mengi ya siri ambayo yamekuwa yakizungumziwa kuhusiana na siku hii ya wanawake duniani. Na inasemekana kwamba vikundi mbalimbali vya kishetani vya asili ndivyo vilivyotoa ruksa kwamba siku hii iruhusiwe wanawake wafanyiwe yale wanayotaka. Na tangu Umoja wa Mataifa waikubali siku hii, basi dunia ilibadilika katika sura mpya. Nchi zisizoendelea na zilizoendelea ziliunga mkono jambo hili, na Umoja wa Mataifa wenyewe walikuwa kifua mbele kuhakikisha wanawake wanapata haki zao kwa namna moja ama nyingine. Na kila inapofika siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ambayo hamasa na semina mbalimbali zimekuwa zikizungumza na kutoa elimu juu ya namna gani wanawake waweze kupata haki zao na waweze kupigania maendeleo yao kwa namna moja ama nyingine ili waweze kuwa sawa na wanaume. Lakini jambo hili kwa Afrika likoje, hasa tukiitazama nchi yetu ya Tanzania, na yenyewe inashiriki vipi kuisapoti siku hii ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3? Basi Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo na yenyewe imepiga hatua kwa kiasi kikubwa kweli kweli kwenye maadhimisho ya siku hii ya wanawake duniani. Kumekuwa na mwamko mkubwa kweli kweli kwa wanawake kushiriki katika maendeleo na ngazi mbalimbali za uamuzi. Na hiyo ni tofauti sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Tunaweza tukasema kwamba awali wanawake wengi walikuwa wakihofia hata kuwania nafasi mbalimbali za kisiasa kama vile uraisi, ubunge, udiwani, wenye viti na nafasi zingine zozote zile. Wanawake wa Kitanzania walikuwa ni waoga kweli kweli, na hiyo ni kutokana na tamaduni na desturi ambayo tulikuwa nayo miaka ya nyuma. Kwa mfano, tukisema tuangalie miaka 40 nyuma iliyopita, ushiriki wa wanawake katika bunge ulikuwa ni hafifu sana. Taarifa zinaonyesha kwamba kuanzia mwaka 1961 hadi mwaka 1965 ushiriki wa wanawake bungeni ulikuwa ni asilimia 1.9 tu, wakati wanaume ilikuwa ni asilimia 98.1. Lakini kwa mwaka 1965 hadi mwaka 1970 ushiriki wa wanawake katika bunge ulikuwa ni asilimia 4.0, lakini kwa mwaka 1975 hadi mwaka 1980 asilimia ya wanawake bungeni ilikuwa ni asilimia 7.3. Na mwaka 1980 hadi mwaka 1985 asilimia ya wanawake kushiriki bunge ilizidi kupanda, hiyo ilikuwa ni asilimia 10. Lakini mwaka 1985 hadi mwaka 1960 bado asilimia ya wanawake ilikuwa ni asilimia 10. Ila kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1995 asilimia ya wanawake iliongezeka hadi kufika asilimia 18. Lakini ukijaribu kutazama kwa sasa, kutokana na harakati mbalimbali na mikakati iliyowekwa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, hali imebadilika kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Idadi ya wanawake kushiriki bunge kwa sasa. Hata hivyo, wanawake wamekuwa wakijitokeza kwenye vinyang'anyiro mbalimbali vya uongozi, kuanzia uraisi hadi nafasi za chini, jambo ambalo liliwashangaza watu wengi. Mwaka 2005 mwanamke wa kwanza aliandika historia ya Tanzania, alijitokeza kuwania urais, ambaye kwa sasa mwanamke huyu ni marehemu. Alikuwa anafahamika kwa jina la Anna Senkoro na aliwania urais kupitia chama cha PPT Maendeleo. Lakini baada ya hapo wanawake wengine walianza kujitokeza. Kwa mfano, Mheshimiwa Anna kutoka ACT aliingia katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu, hiyo ilikuwa mwaka 2015. Lakini wako wanawake wengine ambao walizing'ang'ania nafasi hizo kupitia chama. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi, kuna wanawake walijitokeza, kuna Asha Rose Migiro na Amina Saidi. Lakini wakati huo huo kwa Tanzania historia ikaandikwa tena, nafasi ya makamu wa rais kushikwa na mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Na hii ikadhihirisha wazi kwamba siku ya wanawake duniani ni siku ambayo kwa Tanzania tumepiga hatua kwa asilimia kubwa kweli kweli. Hadi hivi sasa ninavyozungumza, siku ya wanawake duniani kwa Tanzania ni siku ambayo inapewa heshima kubwa kweli kweli. Hii ni makala niliyokupa inayohusisha siku ya wanawake duniani, ili uweze kujua na kutambua ilianzia wapi na sasa tuko wapi. Nikushukuru sana wewe uliyesikiliza na kuielewa.